Akili ya kuambiwa changanya na
Changanya
Changanya na
yako.
ya kwako.
kwako.
Mimi nafikiri
Je, wewe umejidhihirisha kabisa kwamba Young African hana mchezaji wa mkopo?
Mm.
Kwa sababu hawana sababu ya kuficha.
Kalifuatilie, usiropoke.
Sawa, Yasmin.
Kwambia bwana, kesho.
Mm.
Hapana, leo leo, usiku ule ule.
leo leo.
Hawajataka kuchelewa.
Hawajataka, maanake unajua kule Fisto alikuwa anagombaniwa pia na wakati mmoja, zote tatu, yes, zote tatu.
Eh. Mm. Zote umefanya nao? Okay.
Sasa kwa nini uliamua kumpeleka Pyramids? Mpaka kingine.
Moja baada ya kingine.
Yani na mfupa mmoja mmoja,
Mm.
Ndio.
alafu anaingia kwenye ini, figo,
No.
Mm.
mapafu, moyo, kila kitu.
Okay.
Okay.
Unaona?
Sawa.
Mm.
Tulikaa pale mpaka jioni. Tumeingia kwenye vipimo saa sijui saa 6 ile
Mm.
Mm.
mpaka saa 1:15 hivi.
Okay.
Okay.
Na ni hospitali yao kubwa. Kwa hiyo
Mm.
Ya kijeshi hiyo.
wanafanya kama vile ya kijeshi, iko pale kubwa sana.
Mm.
Mm.
Ndo tunafanya vipimo pale.
Nimefanya vipimo. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri
Kiko vizuri.
Kila kitu kikawa vizuri, yani kila kitu.
kwa Fiston Mayele. Mm.
Yani wakasema, wakaona, yani wasema Mayele
Mm.
Mm.
yuko fiti.
Mm.
Mm.
Wakasema moyo una nguvu.
Mm.
Yani they were very happy.
Okay.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ndo baada ya pale wakasema twende tukasign. Sisi tukamwambia bwana kesho.
Mm.
Hapana, leo leo, usiku ule ule.
Leo leo.
Hawajataka kuchelewa.
Hawajataka, maanake unajua kule Fisto alikuwa anagombaniwa pia na Al Ahly.
Eh. Okay.
Al Ahly walikuwa wameweka standby.
Mm.
Zamalek na Pyramid, timu tatu zote zinamtaka yeye.
Du. Kwa Pyramid wakawapiga bao.
Wakasema zege alilali.
Pyramid, yani kwa hiyo mimi nilianza negotiation na hizi timu zote wakati mmoja, zote tatu, yes, zote tatu.
Mm. Zote umefanya nao? Okay.
Sasa kwa nini uliamua kumpeleka Pyramids?
Dau
Da, huo of course ni pesa.
Dau kubwa.
fulus ilikuwa offer ilikuwa juu kidogo, yeah.
Okay.
Eh.
Mm.
And kwa hiyo unajua mchezaji akishafika, watu wengi walikuwa wanasema kama huyu hapa aende Al Ahly, aende Al Ahly.
Mm. Mm.
Nilikuwa naangalia offer mchezaji anapofika miaka 28, 9 kwenda juu, mimi naangalia sana pesa.
Mm. Mm.
Tofauti na offer itakayokuja leo labda ya Mzize, miaka yake
Mm. Kwa sababu ni kijana mdogo
Bado.
najua kijana mdogo.
bado.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hapa nilikuwa naangalia more hela anayoingiza mfukoni mchezaji.
Mzigo.
Mm.
And nakawa nimesha advance nao sana. Hao wengine walikuja kupanda quite late.
Mm.
So tukasema unajua hawa tumeanza nao and we gave our word.
Mm.
So tukaendelea huko ya
Huwezi kuwageuka. Mm.
Kwa hiyo mnatarajia kuondoka lini Tanzania kuelekea huko?
pre-season. Unajua kule hawajaanza, eh? Kwa pre-season yao inatarajiwa between, tulikuwa turipoti kule kwenye tarehe before tarehe 20.
Okay.
Tutakuwa tu tumeripoti.
Ah, tarehe 20.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Kwa hiyo that's what.
Kuna ugumu wowote ambao uliupata wa kusajiliwa kwa Fiston Mayele Pyramids
Hapana, sijapata ugumu. Sema hatujapata ugumu yani.
kutoka huku Tanzania?
Yani ugumu kutoka Tanzania kwa
Kwenda kule.
Ugumu haukosekani.
Maana na mimi
Yani hapo
kwenye
kanishtua.
no, yani kwa swali lako lilivyoenda moja kwa moja ni kwa Pyramid kama kulikuwa kuna ugumu
yani kwa kuna ugumu
Yaani kutoka
kule.
kule.
huku mpaka kufika kule.
Eh. Mm, ndio litakiwa liwe hivyo.
Hiyo changamoto ambayo kuna changamoto gani?
Unajua the first thing is mchezaji mwenyewe aliongea na viongozi
Mm.
Mm.
kwamba mimi nataka kwenda sehemu nyingine nikapata changamoto zingine
Mm.
Mm.
kama alivyosema. Kwa hiyo changamoto ilikuwepo how can I say, ni ngumu sana kuelezea kwa sababu ya mijadala imepita sana hapa
Mingi sana
Mm.
katikati, Mayele hivi, Mayele hivi, lakini kulikuwa kuna changamoto.
Na ugumu mimi nauona kwa haraka haraka tu Yasmin ni kwamba tayari mchezaji alishaofa kitu kikubwa sana kwa klabu.
changamoto.
Kwa yani kumkubali, yani ile kwa haraka kumtoa mchezaji ambaye tunaweza tukasema ni takriban asilimia 40-50 ya timu itakuwa ni ngumu.
Na
Yani hata kama biashara inafanyika hapo katikati, lakini ugumu lazima utakuwepo.
kweli klabu imenufaika.
Ya Young Africans kunufaika kimaslahi.
Mm. Ndio.
Of course.
Definitely, he's a big player, ameuzwa pesa, kwa hiyo klabu zimenufaika.
Toa sauti hapo sikusikii.
Klabu
Ngoja, tena taratibu, klabu zime. Kwa hiyo kuna klabu zaidi ya moja.
Klabu zimenufaika.
Mimi nimekuuliza klabu ya Tanzania imenufaika?
Imenufaika. Yes, definitely.
Sio zimenufaika, imenufaika.
Definitely, unajua wao wanajua how much money, unajua there has to be pesa ngapi walimpata Mayele labda na nini.
Mm.
So wako sidhani kama watakuwa walipata hasara kwa sababu unajua ameperform Na mchezaji kauzwa. So wamepata faida.
Yaani Madam Jasmine, kulikuwa kuna sintofahamu hapa kwamba
Bado
Ipi?
ilikuwa
Ya loan.
Naanza.
inasemekana kwamba Young Africans hakuwa mmiliki wa moja kwa moja
Naanza.
pamoja
Naanza.
wa Fiston
Naanza.
Kalala Mayele ndio
Kalala Mayele, kwamba inasemekana FC Maniema ndio mmiliki wa mchezaji Fiston Mayele, na waliokuwa na sambaza hizo habari wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba alikuwa akitumikia Young Africans kwa
Naanza.
kwa mkopo.
mkopo peke yake, hivyo hata Yanga ambacho amechokipata ni haba tu. Dau kubwa hasa biashara imefanyika baina ya Pyramids na FC Maniema.
Ni haba.
Hili lina usahihi kiasi gani?
Dau kubwa. Dau, okay. Mimi ili swala liko very sensitive.
Hebu anzia hapo kwa Maniema. Ni kweli
Kwenye
Ndo alikuwa
alikuwa
Manyema.
mmiliki wa Fiston Mayele.
mmiliki wa Fiston Kalala Mayele?
No comment.
Tunarudi pale pale.
Eh?
Tunarudi pale pale aliposema liko very sensitive.
No comment.
Mimi namuelewa.
Wewe ndo kuondoa
No comment.
Namuelewa.
Kwa hiyo unaniruhusu niende na mawazo yangu haya ambayo ninayo,
hii wa kuondoa sintofahamu.
Yapi ya kusema?
kwamba wewe kutokana na kusema kwamba no comment, mimi nifikirie hichi ninachofikiria.
Bwana, mimi nimetoka umra juzi. Sitaki sana. No comment.
Mimi nishaelewa.
Lakini kwenye kusema Young Africans haijanufaika kifedha, sio sawa. Imenufaika, ndio.
Wamenufaika.
Si tumeshakuelewa.
Wamenufaika kifedha. Sawa.
Wewe si mtu mzima.
Wamenufaika kifedha kabisa.
Kifedha wamenufaika. Okay.
Haijalishi shilingi ngapi.
Hiyo sasa wewe hapo.
No, naweza kusema kwamba wamepata hela nyingi kupita mtu yoyote.
Unabaki naye.
Asilimia ngapi?
Asilimia
Au utaje asilimia si ndio tayari
Hapana, tuambie asilimia ngapi?
Asilimia tu, si tujue tu asilimia ngapi ya mauzo ya mchezaji.
ya pesa.
Yes.
Ndio.
Nikisema sio 100%.
Sawa.
Ni chini ya asilimia 50 au zaidi ya asilimia 50?
Hapana, sio 50.
Zaidi ya asilimia 50.
Wamepata pesa nyingi, yani wao ndio walopata
Wewe.
Sasa kwa nini?
pesa nyingi sana.
Sawa.
Kwa hiyo Young Africans imenufaika.
Hebu tuambie wamepata asilimia 60, 70, 80.
Naweza kusema wamepata zaidi ya asilimia, naweza kusema hata zaidi ya 80.
Basi Fiston Mayele alikuwa mchezaji wa Young Africans.
Wa Yanga. Kwa maelezo ya
Kwa hiyo sijasema hivyo. Sitaki, sijasema hivyo.
Wewe hujasema hivyo.
MC.
Mimi kwa utu uzima wangu,
Majibu tu hayo.
Aha.
kutokana na maelezo yako, nimejenga hoja.
Kwa jinsi kwa ulivyochanganua.
MC.
Okay.
MC, nyinyi watu wazima.
Sasa ngoja nikwambie.
Nyinyi watu wazima. MC Kilumanga wewe mnaniangusha. Nyinyi mnajua ni watu wazima.
Hii imeenda.
Hii
Imeenda.
Imeenda wapi?
Tuseme hakuwa kwa mkopo.
Hakuwa kwa mkopo bwana.
sisi ni watu wazima.
Na Yanga wamelipa fadhila na kule kijana alipotoka. Jambo la kiungwana kabisa.
Sawa. Jambo japo mimi namuona kwa kauli hizi ambazo tunazizungumza, madam anaweka shingo upande.
Yaani
Kama
kwa nini?
Sasa sijui.
Ngoja hivi, ngoja.
Mbona unamsemea
naanza.
Wewe hujaridhika nini?
tena?
Unaambiwa Young Africans wamepata zaidi ya asilimia 80.
80.
Sasa okay.
Au subiri basi, hao wengine sio Maniema sio nani, na wenyewe wana viasilimia vyao.
Eti viji asilimia.
Amekuambia kwamba huyu MC anasema kwamba itoshe kusema alikuwa ni mchezaji wa Young Africans.
Eti,
Yasmin anakuambia
Sijasema hivyo.
Hajasema hivyo. Sasa tushike.
Ndio maana nasema sisi ni watu wazima, tuko hapa wote watu wazima tunaelewa.
umeelewa? Kwa hiyo sasa mkitaka
Lakini mimi na shida moja kwanza nataka niseme hapa. Hivi mchezaji kwenda kwenye timu nyingine kwa mkopo ni dhambi ama
Sio
Sio dhambi.
hairuhusiwi?
dhambi, sio dhambi.
Sio dhambi.
Kwa nini mjadala wa mchezaji kuwa kwa mkopo umekuwa mkubwa sana?
Watu hawataki kuhalalisha.
kwani
Kwa nini?
Yaani kuhalalisha kwamba huyu alikuja kwa mkopo hapa basi.
wewe ulikuwa unataka uambiwe nani yuko kwa mkopo?
Mayele. Kwamba je, alikuwa kwa mkopo kweli?
Haya, ngoja mimi naweka tena tofauti kwa sababu Yanga na Simba ni timu kubwa.
Ndio.
Mnataka kuniambia Simba na Yanga hawana wachezaji wa mikopo?
Wapo.
Wapo.
Basi
Basi
Jambo la
sio dhambi.
tumekuelewa.
kawaida.
Simba kama ina wachezaji wa mkopo, Yanga
Basi.
No, Yanga haina mchezaji wa mkopo.
wachezaji wa mikopo, basi.
Kwa taarifa zilizopo, wachezaji wao wote wamesajiliwa kwa mikataba moja kwa moja. Ila Simba Sports wanaye mchezaji mmoja wa mkopo, Jean Othos Baleke.
Baleke.
Ni mmoja tu kwa taarifa za klabu.
Kwa taarifa za nani hizo? Kwamba
Klabu mama ambaye inamiliki mchezaji TP Englebert Mazembe na Simba Sports, kwamba mchezaji alikuja kwa Kwa mkopo baada ya kumaliza mkopo wake wa awali kule nchini Lebanon, akaja hapa kwa mkopo wa misimu miwili.
Ndio.
Lakini kwa Young Africans sajili zao walizotutambulisha wachezaji wote wamewanunua moja kwa moja.
Sajili waliozowatambulisha.
Mm.
Je, wewe akili ya kuambiwa changanya na
Changanya
Changanya na
yako.
kwako. Mimi nafikiri
Je, wewe umejidhihirisha kabisa kwamba Young African hana mchezaji wa mkopo?
Mm.
Kwa sababu hawana sababu ya kuficha.
Kalifuatilie, usiropoke.
Sawa, Yasmin, tukushukuru sana kwa kuwa nasi kwa siku ya leo. Neno lako la mwisho hasa Watanzania wanakusikiliza kwa sasa, wadau wa mpira, mwanamke shupavu, mama, dada, shangazi, zungumza na wanawake wengine pia wanakusikiliza.
Mama Mundele.
Yes, una sekunde 40.
Ana.
Anything. Au ndo no comment, no comment.
Jamani, mimi naomba tuwekeze katika kuwasaidia vijana
Eh. Oh yeah.
Okay.
katika mpira.
Mm.
Tuwasaidie, tuwafundishe na tuwatetee katika maslahi yao.
Yeah.
Okay.
Na sisi tunaosimama kutetea maslahi ya wachezaji sio adui wa mpira wetu wa Tanzania.
Mm. Mm. Kabisa.
Lakini tunataka hawa wachezaji wanaojitoa, wanaovuja jasho kwa sababu ya familia zao, na wao wanufaike.
Mm. Mm, kabisa.
Sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Haya. Hivi nasikia just.
Powerful, powerful.